Na haitakuwa wakati Raila anaingia kwa serikali, serikali na ofisi za serikali zinaanza kuonekana zote ni mbaya. Haitaweza Speaker.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Tunastahili kujiuliza swali, ni akina nani wanasukuma hii impeachment? Au wanasukuma hii impeachment, Mr. Speaker, ni akina nani na wako wapi? Na kaidha wametumwa ama ni wao wenyewe wamekaa chini wakaona tu impeach deputy president? Manake wakati tumesoma kwa internet, hata kama ni za uongo na zingine za ukweli, wale wanasukuma hii impeachment wametoka Mount Kenya, mahali Gachagua ametoka, na ni wandani sana wa Rais William Samoei Ruto. Kwa nini tu impeach Gachagua? Alifanya nini ndio impeachiwe? Hii Kenya ukiongea ukweli ndio unasemekana utakikani na baadhi ya wabunge. Nashukuru Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka amedirect wabunge wake akasema hayo yakiletwa pale bungeni angusheni. Raila kabla hajaingia katika serikali mwanzoni alisema hakuna kuimpeach Gachagua. Kama mko na mzigo wa kuimpeach Gachagua, hayo ni mambo yenyu UDA, endeleeni, msituingize kama Azimio. Kwa nini sasa wabunge wa ODM ndio wako pale, wako katika serikali, saa hizi ndio wamepata nguvu ya kuimpeach Gachagua? That's the question we must ask ourselves. Saa hizi ndio wamepata. Saa hizi Gachagua ndo amekuwa mbaya. Saa hii tunaongea 2 years down the line. So Mr. Speaker, hii game inaendelea hapa Kenya ya ujenge nyingine hatutaweza. Na haitakuwa wakati Raila anaingia kwa serikali, serikali na ofisi za serikali zinaanza kuonekana zote ni mbaya. Haitaweza Speaker. Mahali mkeka sijawekewa mkeka ya red, akaanza malalamishi, aka handshake, akaanza kuona Ruto akiwa mbaya. Sasa ameingia kwa Ruto, Gachagua ni mbaya. Nini Mr. Speaker, surely? Si achane na Gachagua afanye kazi wanadamu na wananchi. Hivi na hii kama itaweza kuwafikia pia iwafikie.
Mr. Speaker, speaker mwenye ako kwa floor asitake kwa kusema ya kuwa wabunge Kenya wanaleta motion ya kuimpeach Gachagua kupitia Raila Odinga kuingia serikalini. Je, mbunge mwenye ako kwa floor anaweza kutuambia uhusiano gani Raila ako nao na wabunge wa Central ndio wamuimpeach Gachagua?
Mr. Speaker, na nimesema hii kabla sijaendelea na kuongea sana. Kuna Gachagua hajaanza kuimpeachiwa jana ama leo. Gachagua alianza kuimpeachiwa one year down the line. Wakati Raila wakiwa Kitui wakasema wao, Raila mwenyewe akasema sisi we are not part and parcel ya UDA. Sasa Raila tunataka tumuone akisimama. Wacha niangalie kamera vizuri. Tunataka tuone Raila akisimama aseme hatukuwa tunaingia kwa serikali mwanze kuimpeach deputy president. Tunataka kuona Raila vile alikuwa anasimama akikashifu hii serikali, sasa asimame atetee Gachagua. Na aambie Ruto tumekuja hii mumeita broad based government. When you are impeaching the president, deputy president, is it a broad based government ama pia Raila ameahidiwa kitu kwa hii serikali ya deputy, akuwe deputy? Because ile mazungumzo waliongea kuna mtu anajua, ni yeye anajua, na akiulizwa anasema hatukuongea, na wabunge wakiulizwa wanasema kuna mazungumzo yaliongelewa. So there is something which is eating here. So nikimalizia nasema hivi, kama itaenda mwanze kuleta motion kwa bunge za kuimpeach, mkifikiria ati wabunge ni wachache pale, mmemeza ODM. Tunaomba muimpeach kutoka kwa president mpaka kwa MCA wa UDA wote, mvunje serikali, Tuanze serikali upya. Maanake wakati mnavunja deputy president, yeye alichaguliwa under umbrella ya Ruto. Kwa hivyo kama ni kwenda nyumbani waende wote. Kalonzo Musyoka achukue kiti tuendelee na maisha mema.